Mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 44, Wakenya mbalimbali bado wanaendelea kuteseka kufuatia ukosefu wa huduma za madaktari katika hospitali za umma. Haya yanajiri huku kaunti sasa zikitafuta mbinu mwafaka za kutoa huduma. Mwanahabari wetu Helen Aura na mengi.
Katika hospitali ya rufaa ya Kiambu taswira imebadilika kidogo, japokuwa wagonjwa sio wengi. Kuna wale bado wanakuja hospitalini kupata matibabu.
Nimeleta watoto wangu kutibiwa, nimehudumiwa vizuri. Wadaktari si wengi, si ile manani nilikuwa nakuta, lakini nimehudumiwa.
Nimeleta kijana wangu, nilikuwa nahofia kwamba hatutatibiwa venye kuna mgomo, lakini tumekuja, tumehudumiwa vizuri.
Huku hospitali hiyo ikitoa huduma za wagonjwa wasio wa kulazwa, bado wagonjwa wanaougua magonjwa sugu wanahangaika. Katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru, wagonjwa pia walionekana wamejitokeza kwa idadi zaidi ikilinganishwa na ya awali wakati mgomo ulianza. Inadaiwa huduma chache tu ndizo zinaendelea kutolewa katika hospitali hii.
Nimekuja hapa 30 minutes ago. Nilikuwa na pain, so nilipata madaktari wako bado hapo, nimesaidika juu at least pain imeisha.
Nilikuja asubuhi na nimehudumiwa. Nimetumwa lab, nikaambiwa before test zitoke kwanza nidungwe sindano ya uchungu, maana niko na maumivu makali ya mgongo. Lakini nimehudumiwa vizuri.
Helen Aura, NTV.